Ina maana mume hajakwambia kwamba hutakiwi uishi humu ndani hata kidogo?
Nimefanya nini mama zangu?
Si hutakiwi? We vipi?
Kama hujui kitu, sasa wewe unataka kuishi hapa. Sawa? Kwanza una hadhi ya kuolewa na Deus wewe.
Naomba mnisamehe.
Hey! Ujitayarishe kuondoka kwenu. Na leo tunahakikisha kwamba hapa hukai. Utatoa kila kilichokuwa cha kwako, uondoke nyumbani kwenu. Na hapa hatuondoke mpaka mume aje. Kama bwanao kama mume sisi hatujui.
Mbivu mbichi itajulikana leo hapa. Mwangalie vipi. Sura ndogo kaa kijiko. Tena usitulilie hapa ukatuletea uchulo, ukamchulia kwa babako na mamako.
Kuna watu wanajua kulia siku tatu na kula hawali. Itakuwa wewe maluni mkubwa wewe.
Anifanya natia huruma. Tuletea mikosi tu hapa.
Shikamoo mama zangu.
Kama napita visiki tunayo. Yesi ajitia chizi. Lazima kuliko yeye.
Mama zangu, kiukweli mlichokifanya mimi sijakipenda.
Ni kitu gani hicho?
Mnajua hii ni familia yangu na huyu ni mke wangu. Vitu vinavyoendelea humu vinanihusu mwenyewe.
Deus, huyo kimbwe wako, huyo chizi wako, huyo mwandazimu wako, ungemkuta nishamvua nguo zote na kumtupa nje ya geti. Maluni mkubwa wewe.
Sasa ni kwa nini jamani?
Aha, ni kwani hujui eh? Mwanamke wako si mtu na hatumpendi kumuona.
Kwa nini?
Tunafanya hivyo kwa sababu hii nyumba ni urithi wa mama yetu. Hizi mali zote na hili eneo ni la mama yetu mzazi. Wataka kutuambia nini?
Kwanza mimi nataka kuuliza kitu, wewe una uhakika gani na usalama wa familia yako yule mkeo?
Kama ni mali za mama yenu mzazi, mbona ninazo mimi sasa hivi? Mbona mkuzichukua tangu mwanzo? Sasa hivi nimepata mimi ndio mnataka kuzing'ang'ania.
Kwa sababu unavishwa kilemba cha kwako na mamako mzazi, tutamuonyesha.
Mama yangu mzazi mimi anatoa kichwa cha kitu gani?
Asinge kutetea wewe. Kutunyanyasa sisi ndugu zake kwa ajili yako wewe.
Hivi mnataka nini? Mnataka roho yangu, mnataka kitu gani?
Nataka mali zetu.
Tunachotaka kwanza umwache huyo mwanamke wako kwa sababu huyu ndo anasababisha sisi matatizo.
Unaona kama umepata mwanamke kama sio chizi kitu gani?
Ni kitu
Wewe na yeye chizi, machizi wakubwa nyinyi. Unatunyima sisi mahala kwa mama yetu. Leo unakuwa bega kwa bega na mamako. Na iko one day, iko siku utaimba wewe.
Sikilizeni bwana, mimi niwape.
Utafanya kitu kibaya.
Sikiliza nikwambie mama mkubwa, mimi unitishi. Kwa sababu hizi mali zangu na ndio maana niko nazo.
Hizi mali zangu.
Hizi zangu na ndio maana nipo nazo. Na kama mmekuja kwa ajili ya hiyo, mimi nasema mke wangu kwanza simuachi. Kwa sababu nilipomuoa nyinyi hamjui nimemtolea wapi. Simuachi na haya maisha yangu yataendelea kuwa hivi. Na hapa hampati kitu chochote. Na kama mmekuja kwa ajili ya hiyo, hampati kitu.
Nakwambia tutapata.
Na
Hapa haondoki mtu hapa nakwambia.
Mimi dada tuondoke. Sherehe kwa mkono wake. Kama si sherehe, nguvu.
Bila hodi.
Pole.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba. Kwema?
Nashukuru. Baba yupo?
Ametoka mara moja. Lakini kama una tatizo la muhimu labda nimpigie simu.
Hapana. Mimi shida yangu ni wewe.
Mimi nipo.
Zako wamekuja kunifanyia vurugu nyumbani kwangu.
Vurugu?
Ndio.
Hawa dada zangu mimi Robi na Nditu?
Ndio.
Kisa nini?
Hawataki niwe na Sebo. Hawataki Sebo awe mke wangu.
Sasa amewafanya nini huyu Sebo sasa?
Sijui. Na wala sijui ni kwa nini.
Jamani. Dada zangu. Lakini hawana lolote. Ni wivu tu.
Hasa kikubwa ninachojiuliza, sijui kikubwa ambacho mimi nimewakosea. Nimewakosea kitu gani?
Mwanangu, wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi dada zangu wale nawajua. Yaani jinsi mioyo yao inavyowasokota, inavyowauma, hasada, choyo, mioyo yao ilivyo na kutu. Wanatamani wewe ndio wangezaliwa na nani na wao. Yaani wewe ungekuwa wale ndio mama zao. Wazazi wa tumboni, sio mimi. Mimi nawajua. Nawafahamu vizuri sana. Haya yote wameyafanya. Lakini mwanangu, wewe kuwa na amani. Yaani kuwa vizuri kabisa, usiwe na matatizo. Mimi nitayamaliza.
Na maana wewe utaweza.
Nitawaweza. Mimi wale ndugu zangu nawajua, hawana jingine baba. Yaani yule ni hasada tu walizonazo. No, ni hasada, roho zao zina choyo, yaani hawapendi. Hawana jingine lolote, vituko vyote. Lakini kwa kweli mbona wamefikia sasa pabaya? Yaani kwenda kumuingilia yule jamani, hivyo amemfanyia fujo sana.
Wamefanya vurugu kiasi kwamba hata mtu ambaye ana akili hawezi kufanya vurugu kama hizo.
Niachie mimi. Umesikia? Kwa tuna amani babangu.
Ndito.
Beda.
Mimi na 2000 hapa. Wewe niende sokoni kanunue samaki wa bichi.
Haya dada.
Naona umeshika ufagio. Ukitoka kufagia hapo sasa inatakiwa sasa unachukua malimao kwa unatayarisha kabisa kwa ajili ya samaki wa bichi.
Sawa dada.
Mimi ngoja niende sokoni.
Haya. Tena mimi nifagie fagia.
Sio unanitolea mimi macho hapo umefuata nini? Sina kuuliza wewe. Hapo umefuata nini? Mtoto mkorofi sana wewe. Wewe usijidai kwa kujua, wewe hujui chochote kuhusu mali zilizokuwa nazo mwanao. Ninajua mimi. Sasa ukifanya masiala wewe na mwanao nitawateketeza.
Hapana, unifanye kitu gani? Mimi nimechoka, fanya hivyo unavyofanya na huwezi kunifanya chochote dada.
Eh?
Mmezidi sana. Kwa nini mnakuwa na tabia hizo? Kwa nini mnakuwa na roho chafu kiasi cha namna hiyo? Sikiliza dada, nikwambie. Nakwambia hivi. Dada zangu nyote wawili, nyinyi ni wanawake na wanaume mnao na matumbo mnayo. Mna uwezo wa kubeba mimba mkamzaa mtoto kama Dennis na akawa tajiri.
Sasa wangu unaona umeanza kukosa adabu. Sasa tunachokwambia hivi, tunachotaka mgao wa mali sawa kwa sawa. Kama sivyo ninavyokuambia, kama sivyo bora kila mtu akose.
Hakuna bwana. Hata kama ndio hivyo, lakini sio mnakuwa hivyo bwana. Watu mna roho mbaya, mna roho ngumu kama wachawi.
Hey, wankio, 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 wankio. Dada, mimi huyu hawezi kuniwakia mimi. Wewe huwezi kuniwakia mimi. Wewe unakuta mimi kuniwakia kwa sababu gani mimi wewe? Wewe dada yako huwezi kufanya hivyo.
Wewe hata kama
Huwezi kufanya hivyo wewe.
Sasa sikiliza nikwambie wangu. Sisi hatuna ugomvi na wewe.
Wewe chizi nini wewe? Usiletee upumbavu mimi.
Sikilize. Dada sikilize, sisi hatuna ugomvi na wewe.
Hata mbaya nini?
Sisi hatuna ugomvi na wewe hata kidogo. Tunachotaka nenda kaongee na mwanao ili na sisi tupate chetu. Ili na sisi tupate chetu ninavyokuambia.
lakini dada, mmezidi sana.
Kama sivyo hapa patachimbika. Ninavyokuambia kabisa.
Unyanyasaji nyinyi, tabia mbaya.
Kumbe wewe mimi hunijui eh? Na nilikuwa tena utie mguu wako hapa. Upumbavu mkubwa wewe. Kisha tia nuksi safari yangu. Ngoja nirudi ndani.
Mwana haina shikamoo la karibuni. Tulichokifuata hapa, tunataka utuambie ukweli kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Kipi iko?
Ina maana wewe hujui? Tumechoshwa na vitendo vyako wewe na mamako mzazi.
Jamani. Kwani vipi mama zangu?
Tumekuja kujua kinachoendelea mpaka sasa hivi ni nini?
Jamani. Mama zangu, kwa nini mnataka nini?
Sisi tunachotaka uachane na yule mwanamke.
Eh? Kwa nini?
Kwa sababu yule ndo anatuzuia sisi kupata mali zetu.
Asapo kuna uhusiano gani kati ya mali na mke wangu?
Uhusiano upo mkubwa kabisa. Bila yeye sasa hivi sisi tushapata mali zetu. Sijui umemokota wapi, sijui umemchukua wapi, hata siwezi nikasema mkeo kwa sababu kwenye ndoa sikuwepo. Sijui umemzoa wapi, hata familia yake uko wapi, sisi hatufahamu.
Kama mlivyosema kwamba nyinyi hamkuwepo, lakini mimi najua nimemtoa wapi.
Deus.
Tumechoshwa. Tumechoshwa na vitendo vyako. Sasa hii ni mara ya mwisho. Hatubembelezi tena. Wewe pamoja na mamako. Hatufanyi biashara kubembeleza watu. Tunajua kinachoendelea mpaka sasa hivi. Kinachofuata tunakata shingo.
Na ndio umemtuma mamako sisi aje kutupiga.
Mama yangu tena amekuja kuwapiga.
Tumechoshwa na vitendo vyako wewe na mama yako.
Sasa nakwambia hivi, tunakupa wiki hii moja.
Mbona unaonekana kama una furaha? Kwa nini mpenzi wangu?
Hamna, niko sawa tu, labda uchovu wa kazi.
Jamani bibi, mimi sijakuzoea ukiwa hivyo bwana.
Labda uchovu tu wa kazi, lakini mimi niko sawa tu.
Pole na kazi mume wangu.
Asante.
Basi nikuandalie chai.
Ah, sio vibaya, vile upendavyo, mimi nafurahi.
Nina, naomba chai.
Na kuna biashara ambayo imebuniwa mpya
Biashara mpya
ya mawe.
Sasa shemeji.
Salama Nina. Jambo. Acha. Takusaidia, usijali. Kaendelee na kazi nyingine.
Sana nipo jikoni.
Usijali. Hiyo biashara ya mawe hiyo. Mtaalamu zaidi kuna mzee mmoja, mzee Sadiki. Ina maana nakunywa tupu?
Na nikupangia mayai yangu.
Usijali. Mzee Sadiki wewe.
Unacheza vizuri mdogo wangu eh?
Dada ng'ombe.
Unajua kucheza sana.
Dada. Kwani jana shemeji aje na shida kini?
Ameniahidi kwamba atarudi naye leo.
Malaya mkubwa wewe. Umekona jinafsi tu ndani, si ndio? Sasa leo hatukuja vile ulivyozoea, tumekuja kivingine. Sawa mama? Unasikia? Amka, amka. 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 Nishakwambia ndani, nakuja kukumaliza. Na yule kama hatarudia tena. Kama hatarudia tena, sijui.
Dada yule anaondoka.
Mimi sikuzaliwa, mimi sikuzaliwa. Mimi nakwambia nimeanza moja.
Yule
Kwamba nafika mwisho.
dada kwa mkongoto ule kama atakaa basi ule, yani sijui ana kichwa cha aina gani.
Itakuwa ni mpuzi, itakuwa ni mpuzi. Sasa mtu gani hana kwao, hana mama, hana wazazi.
Yule ana dhiki yule kwa dada, unafikia angeng'ang'ania.
Lakini sikiliza, hii nyumba ataiona nje tu anapita, lakini si kuingia tena ndani.
Kuna nini?
Wamekuja mimi na kubwa.
Eh?
Wamenipiga.
Eh?
Wametolea zako nje. Wamesema niondoke, mimi sina haja kuolewa na wewe.
Kitu gani mimi nilichowafanya? Nimewakosea nini mimi? Kwa nini wananifuatafuata wananisumbua?
Hivi mimi napigwa, nanyanyaswa mpaka lini mimi? Sijui hatima yangu itakuwaje.
Kitu wanachosema hakiwezekani, siwezi kuacha sababu hawajui mimi nimekutoa wapi.
Nimechoka Deusi.
Nani alotoa nguo nje nani?
Mama zako wakubwa.
Umeweza kuingia hadi chumbani?
Nimechoka Deusi.
Ai. Kitu gani?
Nimechoka. Nimechoka Deusi.
Pole sana mke wangu.
Sijui hatima yangu mimi nini.
Acha. Hebu inuka. Basi.
Nimeshachoka mimi Deusi.
Nyamaza mama.
Itaisha lini mimi kwako?
Yataisha na mwisho.
Kwa lini?
Nitajua.
Kila siku mimi tu.
Vipi hivi vitu vimekamilika ndani vyote?
Vimekamilika mume wangu.
Jitahidi kuwekea bwana, kidada chetu kile kinatusaidia. Mwekee vitu asije akatetereka, sawa?
Ila mume wangu, kuna jambo mimi nilikuwa nataka nikueleze. Deus mume wangu, nadhani unatambua Jinsi gani ninavyokupenda ndani ya moyo wangu. Na sipendi nikukose hata chembe mume wangu. Isipokuwa vituko vya mama zako wakubwa vinaniacha mimi njia panda.
Kwa nini?
Ina maana wanaponiambia mimi niondoke, kuna mwanamke mwingine ambaye amekutafutia.
Mke wangu, usifike huko bana. Mimi nafikiria kwamba huu sio wakati wa kutafutiana wanawake. Huu sio wakati wa kuanza kuhangaika kumtafutia mtu mchumba. Hivi ni kuache una kasoro gani? Una tatizo gani mpaka mimi nikuache? Mimi siwezi kukuacha, hata mimi nakupenda sana.
Tafadhali mume wangu, naomba unieleze ukweli, maana mimi ndo naipata tabu sana na hili jambo.
Mke wangu, mimi najua kama wewe unapata tabu. Najua sana kama wewe unapata shida. Lakini yani hata sijui nizungumze nini. Mimi sijui hata kwa nini mimi wananihangaikia, kwa nini sijui acha. Tuache.
Tafadhali nieleze ukweli mume wangu.
Unajua mke wangu mimi nakupenda sana. Lakini sasa sawa, nitakwambia. Uzao wa mamangu mimi wenyewe walizaliwa watatu na bibi yangu Bi Nyankoe. Mamangu alinisimulia habari ndefu sana kuhusiana na bibi yangu Bi Nyankoe. Bahati nzuri au bahati mbaya kwamba walizaliwa wa kike watupu na mamangu mimi Wankyo ndo wa mwisho.
Yala, toba.
Pole mama.
Mungu atakusaidia utapona mama. Wanangu,
Be mama.
ugonjwa huu katu wanangu hautoniacha duniani.
Useme hivyo mama. Utapona.
Angalau wataalamu wanasema tapona taratibu. Kuna jambo moja nataka mlizingatie wakati nilipokuwa sipo duniani.
Jambo gani hilo mama?
Hapa nyumbani kuna sanduku langu.
Sanduku?
Asijaribu mtoto yoyote kulifungua kuona kilichopo ndani. Ala, atakayofungua hilo sanduku atapata madhara makubwa. Mtu pekee atakayeligusa na kulifungua sanduku hilo, mjukuu wangu wa kwanza wa kiume, atakayezaliwa na yoyote kati yenu, na kilichomo ndani ndicho kitatajirisha nyinyi wote. Mizimu imekataa kata kata mimi kushuhudia utajiri huo.
Ndicho. Njoo na wako. Hivi ni jana mama alichokiongea kuhusu sanduku lake, mmekielewa kweli? Eh?
Yaani Darobi, mpaka sasa mimi mwenyewe nipo gizani, yaani sielewi kitu chochote. Labda tumuulize mwenzetu Wankyo, atakuwa anajua kitu kilichomo ndani ya sanduku, kwa sababu mama ni mtu wake wa karibu sana kupita sisi wote.
Hapana dada, mimi sijui chochote.
Kweli Wankyo?
Dada, sijui kitu chochote. Mama hajawahi kuniambia kitu chochote. Laiti kama angeniambia, nisingewaficha ndugu zangu, ningewaambia tu.
Wankyo, unataka kutuambia hujui kitu chochote?
Dada, sijui mimi. Mimi naona cha msingi tumfuateni mama na tumbembeleze ili tupate jinsi gani ya kumuelewa.
Naona tusilumbane. Kama kweli haujui. Kama kweli kabisa haujui. Wankyo, niachieni mimi kazi. Nitafuata.
Nitambembeleza, nitamuomba. Labda anaweza kuniambia na nitawakilisheni na nyinyi alivyosema mama.
Sawa dada.
Yawa. Wankyo, lete dawa tumpe mama. Mama, mama, naomba uinywe hii dawa. Jitahidi mamangu. Wankyo, Wankyo. Nenda kaweke ndani dawa. Tutampa baadaye, ameshindwa kuimaliza. Kaiweke vizuri, tutampa baadaye. Mama, mama, mimi ni binti yako mkubwa Robi. Naomba uniambie kilichomo ndani ya sanduku mama yangu. Mama, kwani ukiondoka na kutuacha hivi hivi, utatuacha ndani ya mashaka mamangu, utatuachia matatizo mamangu. Naomba utuambie. Mama, mama, tuambie kilichomo ndani ya sanduku.
Mama, kwa nini hukutuambia tangia mwanzo uko mzima? Mama. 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 Mama.
Mama, mama, amka tuambie mama. Mama.
Hajaniambia mdogo wangu, hajaniambia mama.
Mama umetuacha mama. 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 Amka tuambie mama. Mama. Amka tuambie mama.
Kwa nini? Kwa nini mimi? Mama. Mama. Danditu nimekumbuka. Koshe zangu niliziweka pale na hazipo, na wewe utakuwa ndio umechukua wewe.
Sasa mimi nichukue nizipeleke wapi hizo koroshi zako?
Wewe utakuwa umechukua sababu wewe ni mlolo sana, unapenda kula. Cheki ulivyovimbiana hivyo.
Wewe usitafute nikufumue sasa hivi.
Wewe subutu bonge.
Wewe.
Ehe.
Wewe.
Mabibi, huu sio muda wa kumbana, sawa? Kwanza hichi kitanda tulishamuuzia mama na sasa nataka kitoke mkipeleke ndani. Pelekeni ndani kitanda hiki.
Dada hiyo lomba, sababu tunasema hapa tunafaidi ndio bado kitanda kiingie ndani.
Nasema bebeni kitanda mpeleke ndani.
Kwani wewe huwezi kubeba? Njoo ubebe peleke ndani.
Unasemaje?
Njoo bebe.
Mtakibeba mkibebe?
Nimechoka, nimechoka bwana.
Kileteni ndani sasa hivi.
Sanduku.
Eh?
Sanduku dada.
Sanduku. Ha? Mungu wangu. Nani kaileta?
Sisi tujui.
Jamani ndugu zangu, mnajua mimi kichwa kinaniuma sana. Nilifikiria lile sanduku. Siku zote lilikuwa wapi? Eh? Na kwa nini tusilione?
Yaani Darobi acha tu. Mimi mwenyewe nilipo kichwa kinaniuma. Kinaniuma vibaya. Vile kuliona tu nimechanganyikiwa, sijui hata nifanyeje. Kichwa kimeniruka kabisa, yani akili hamna. Wewe siku zote tunakaa hapa tunamuuguzia marehemu mama mpaka amefariki, sanduku hamna. Nije kuona siku ile. Yaani wewe acha.
Na isitoshe, kitanda chenyewe tumekitoa juzi juzi tu hapa wakati tunamuuguza mama. Halikuwepo lile.
Haya ndo maajabu.
Maajabu kweli.
Wewe tumemuuguza mama hapa. Mama kaja kufa, tunakitoa kitanda sanduku linaonekana.
Hapo sasa.
Haya ni maajabu ya Mungu.
Hii itakuwa ni siri ya sanduku.
Siri ya sanduku. Hivi tutaliacha pale mpaka lini? Sisi tunaingiza vitu ndani, ile tunaliacha pale pale. Tuliingize ndani.
Wewe Darobi, umeshasahau mama alivyosema kwamba tulizishika wala kulisogea lile sanduku. Wewe unataka kulibeba, unataka kulipeleka.
Tuliingize ndani. Hata ikiwezekana tulifungue tuangalie.
Wewe Darobi, mama alisema kabisa kwamba asilishike mtu yoyote. Wewe tena sasa unataka kuliingiza upeleke ndani, unataka kufanya nini? Sasa kama unataka kulishika wewe na mdogo wako bebeni, mimi hapa.
Wewe basi kila kitu mbishi.
Jamani ndugu zangu, hivi tutakaa na ile sanduku mpaka lini bila kujua kilichomo ndani? Inawezekana kweli?
Mimi naona hamna haja ya kulizungumza hilo sanduku.
Tuliacheni sanduku kama lilivyo ili tuje tuone hapo baadaye kitakachotokea ni nini. Au mnaonaje ndugu zangu?
Tukae nalo tu. Miaka yote bila kujua kilichomo ndani itakuwa ngumu sana.
Jamani dada zangu, nawaombeni chonde chonde, tuliache sanduku kama sanduku.
Kibaya zaidi, mtu anatakiwa kuja kulifunga ile sanduku bado hajazaliwa.
Hapo sasa. Na azaliwe huyo mjukuu wa kiume. Asipozaliwa hivi sisi sote tukizaa kike inakuwaje?
Dada zangu, nawaombeni chonde chonde, tuliacheni sanduku kama sanduku.
Wankyo, bila shaka utakuwa unajua kila kitu kilichomo ndani ya sanduku. Kwa sababu kila tukitaka kuliangalia sanduku wewe unajifanya kimbelembele sana.
Haki ya Mungu na hapa sijui mimi.
Sasa sikilizeni. Ujue usijue, hili sanduku kuna siku mimi nitalifungua. Tena nalifungua na kwambia nalifungua hili sanduku.
Dada Robi, mahali tumeshasoma mama alivyosema. Sasa sikiliza. Sio dada Robi wala dada Nditu. Kati yenu atakayefanikiwa kulifunga hilo sanduku, mimi simo. Ila kitakachomkuta mtu ndipo atakapojua mtu kwamba matikiti na matango kwa nini yanazaa kwenye kamba na sio juu ya mti.
Tazama chini nalia, kiona sanduku lako, moyo wake unumia, bado hajapata siri hiyo. Tazama chini nalia, kiona sanduku lako, moyo wake.
Samahani, tunaomba kuonana na chifu.
Kuna tatizo gani?
Tafadhali tunaomba tupite.
Samahani, tunaomba kuonana na chifu.
Nini akina nani?
Sisi watoto wa Malembe Nyankoe.
Chief. Karibuni sana wanangu.
Asante sana chifu.
Karibuni mkae. Karibuni. Karibuni sana.
Chifu, tumekuja kukuambia nyumbani kwetu kuna matatizo makubwa sana yametokea.
Matatizo gani?
Mama alipofariki alituachia sanduku lilikuwa limefungwa, na akasema asitokee mtu yeyote kuja kulifungua au kuligusa lile sanduku mpaka mjukuu wake wa kwanza atakaozaliwa na mmoja wetu ndio aje alifungue ile sanduku. Na akasema ndani ya ile sanduku Kuna kitu cha thamani sana ambacho kinaweza kutupa sisi utajiri pindi likifunguliwa sanduku hilo.
Endelea.
Sasa leo asubuhi mimi na mdogo wangu Wankyo tulitoka tukaenda shamba. Nyumbani tukamwacha dada mkubwa Robi. Yeye akaligusa ile sanduku. Kwa bahati mbaya ameumia vibaya sana.
Kitu gani kimemuumiza?
Tulipomuuliza mwenyewe alisema alisogelea ile sanduku na kuligusa, ndipo zikatoka cheche na kumuumiza vibaya sana.
Oh, poleni sana wanangu, eh?
Asante sana.
Poleni sana, eh?
Asante. Chifu, tulikuwa tunaomba msaada wako ili tuweze kulifungua ile sanduku tuone kitu kilichomo ndani.
Kwa nini asisubiriwe yule aliyochaguliwa kulifungua? Eh?
Chifu, mimi nilishaambia dada zangu, lakini hakutaka kunisikia kabisa. Mtu anasema anaona ni mbali.
Chifu, sio kama tunaona mbali. Tatizo mtu wenyewe aliyotajwa kuja kulifungua ile sanduku bado hajatokea katika hii dunia.
Una maana gani kusema hivi?
Mama alituambia mtu pekee kuja kulifungua ile sanduku ni mjukuu wake wa kwanza wa kiume atakayezaliwa na mmoja wetu. Na mpaka dakika sasa hakuna hata mmoja mwenye ujauzito. Chifu, tuko naomba tusaidie.
Basi msijali, mimi nitawasaidia wanangu, eh?
Tazama China nalia, kiliona sanduku lako, moyo wake unumia, bado hajapata siri hiyo. Tazama China nalia, akiliona sanduku lako, moyo wake unumia, bado hajapata siri hiyo. Ni siri gani mama, mbona unamchanganya? Ni siri gani mama, kiasi anakosa huru? Ni siri gani mama, mbona unamchanganya? Ni siri gani mama, kiasi anakosa huru? Anakosa uhuru China, moyo wake unamuuma. Anakosa uhuru China, moyo wake unamuuma. Hey, hey, hey.
Karibu sana Chifu.
Asante sana. Hamjambo?
Hatujambo.
Karibu sana.
Asante sana. Haya, litoeni ile sanduku nilione.
Chifu, sisi wenyewe tunaogopa hata kuligusa ile sanduku.
Wanangu, hapa ipo kazi ngumu. Tena kazi kubwa, wala sio ndogo.
Inabidi tutumie nguvu ya ziada ili kulifungua hilo sanduku. Vinginevyo itabidi tumsubiri huyo mtoto wenu atapozaliwa mwaka wote ule.
Sasa chifu, hauwezi kutumia mbinu yoyote ile ambayo haina madhara yote kwetu na kwako wewe mwenyewe.
Uwezekano huo upo, ila tu nyinyi na mimi letu likiwa moja tunaweza.
Samahani sana chifu wangu. Ila mimi kama Wankyo sipo kabisa kwenye huo mpango wenu.
Sasa wewe unavyokataa hilo, basi hilo jambo litakuwa gumu kuliko unavyotegemea.
Wankyo, hivi kwa nini upo hivyo mdogo wangu? Wewe kila kitu unapinga.
Hata mimi namshangaa. Ukisikia watu wanajipendekeza ndo hao.
Wanangu. Hili jambo la mila, jambo la mizimu halilazimishwi. Sasa mimi nitakufanya kitu kimoja, nitatumia nguvu zangu zote na akili zangu zote nihakikishe nawasaidia.
Tutashukuru chifu. Tutashukuru sana.
Jamani, mimi nimeshasema simo.
Na akasema asitokee mtu yeyote kuja kulifungua au kuligusa lile sanduku mpaka mjukuu wake wa kwanza atakaozaliwa na mmoja wetu ndo aje alifungue hilo sanduku. Na akasema ndani ya ile sanduku kuna kitu cha thamani sana ambacho kinaweza kutupa sisi utajiri pindi likifunguliwa sanduku hilo.
Mimi chifu wa hii himaya nahakikisha nitatumia akili zangu zote na nguvu zangu zote nihakikishe ile sanduku nalitwaa, na hata wale wenyewe wenye nacho wasijue chochote kinachoendelea.
Angalia tunda hili lilivyokuwa zuri kama mpenzi wangu Wankyo, na nimeamua leo kuja kumzawadia.
Inaelekea umefika muda sana hapa.
Wankyo, nimekusubiri muda mrefu sana, ila nimekuletea zawadi tu hii hapa. Usilishike. Naamini.
Ila ni tamu. Natamani ungenibebea mengi.
Ili moja tu. Wankyo, nimekusubiri muda mrefu sana.
Najua, ila nyumbani baba mkubwa Robi alikuwa hayupo.
Ndiyo.
Tukabaki mimi na Dandito. Kwa hiyo Dandito naye akaondoka. Alivyorudi mimi nikaona bora nije huko. Ndio maana ukaniona nimechelewa. Samahani sana mpenzi wangu.
Sawa.
Tazama chini analia, akiliona sanduku lako, moyo wake unumia, bado hajapata siri hiyo. Tazama chini analia, akiliona sanduku lako, moyo wake unumia, bado hajapata siri hiyo. Ni siri gani?
Basi inatosha. Ndugu zangu wote mliohudhuria kwenye mazishi ya hawa ndugu zetu, napenda kusema waziwazi kwamba vifo hivi nimevisababisha mimi. Kama nisingewatuma hawa wasingekufa, wangebaki kuwa hai mpaka leo. Na napenda kutoa taarifa kwa familia ya Biti Nyamkoi, watake wasitake, sanduku litabaki katika himaya yangu. Nitalifungua na kuangalia ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka walinzi wangu wapoteze maisha. Swala kama hili mimi siwezi kulifumbia macho. Siwezi kulifumbia macho hata kidogo.
Samahani chifu.
Bila samahani, ongea.
Hata sisi sote hatujui kilichomo ndani ya sanduku. Na tulishakwambia tangia mwanzo. Iweje leo useme unalichukua sanduku na leo mikononi mwako wewe?
Nyinyi kubaki na sanduku ambalo hamna hata uwezo wa kulifungua, ni heri ya mimi nikawa nalo na tafuta mbinu ya kulifungua.
Samahani chifu wangu.
Bila samahani, ongea.
Sisi ni watoto wa marehemu Bi Nyamkoi. Ni wamiliki halali wa lile sanduku. Sasa iweje unasema leo unataka kulichukua na kulitia katika himaya yako? Hilo haliwezekani.
Litawezekana.
Nasema litawezekana, litawezekana.
Mwenzetu mbebaji mimba maarufu. Wacha. Nakwambia.
Darobi.
Ehe, niambie.
Naomba unisaidie hata kunitia mkunga. Mtoto anataka kutoka.
Nikuitie mkunga? Yaani leo utamtaka mkunga kuweza, lakini sio kwa mimi. La zako lina nani shida uje kunipa mimi? Utajijua mwenyewe leo. Zaeni wenzetu muwe matajiri.
Nairobi, roho mbaya tu. Kwa nini hutaki kumsaidia mwenzio?
Sina muda mchafu.
Pole sana Dandito. Kaa vizuri. Pole sana. Jitahidi dadangu.
Zaeni wenzetu mpate utajiri.
Jitahidi. Dandito.
Wacha.
Jitahidi.
Basi basi mama, basi mama. Oh. Basi mama, basi.
Hivi dada Robi, ni nini kilichokufurahisha mpaka unacheka hivi?
Nyinyi tupata mfungo wa sanduku. Kumbe kuna nazi. Mnaula kwa chura.
Kwani wewe ulizaliwa sio mtoto?
Hata kama ni mtoto lakini hawezi kufungua sanduku.
Dandito, usijali. Kwani wewe ni mtoto kama alivyo wengine, sawa?
Sawa.
Mbona tangia tuanze mahusiano yetu sio dalili yote ya mimba?
Una dalili yote ya mimba?
Ndio.
Sasa ni mimba nabeba mimi au nabeba wewe?
Nabeba mimi, lakini si baada ya kunipa wewe.
Sawa, baada ya kupa mimi. Sasa mimi naona bado Muda mimi sikuwa tayari bado kupata mtoto.
Unasemaje?
Bado sijakuwa tayari.
Cheche, kwa nini unaniambia hivyo?
Nakwambia hivyo kwa sababu wakati hujafika.
Mimi nataka mtoto, kwa nini unaniambia hutaki mtoto? Cheche, yaani kunisumbua kote wewe unaniambia hivyo?
Hapana, sijakusumbua, nimekusumbua kwa lipi? Kwa hiyo nakuongea hiyo bado, ndio maana nakwambia bado fikiria, bado nitafikiria hayo.
Utafikiria lini? Mimi ndo nimeshafikiria mpaka nitaka kukwambia.
Nitafikiria, ndio maana nakwambia basi sawa, nimekuelewa basi tutaifanyia.
Beni mpenzi wangu. Tangu tuanze mahusiano yetu, mbona sioni mipango yoyote ya ndoa yetu kufanyika?
Kwani wewe una haraka gani na ndoa? Wewe una haraka gani na ndoa? Tulia kwanza Ndito. Mimi mwenyewe najua cha kufanya.
Hivyo unaona raha mimi kunyonyesha mtoto nyumbani, si ndio?
Ndito, kwani wewe umekuwa mtu wangapi? Kwani wewe umekuwa wa kwanza? Wapo wengi wananyonyeshea watoto nyumbani. Sio wewe peke yako. Labda ungekuwa peke yako, labda ungechekwa, lakini wapo wanaonyeshea nyumbani. Mimi na malengo mazuri ambayo nataka niyafanye kwa mtoto wangu, ili atakapokuja kuishi hapa aishi vizuri.
Kwa hiyo unaona mimi mwenyewe nataka niwe na kwangu. Na nimechoka kulelea mtoto nyumbani.
Sawa. Sawa. Wewe unapenda mje hapa, mje nyumbani kwangu, mje kuteseka.
Nishakwambia nimechoka na malengo yako. Fanya haraka tuoane. Tena isitoshe tunazo jipya.
Wazo? Wazo gani tena?
Yaani nataka tufanye haraka iwezekanavyo ili tupate mtoto mwingine wa kiume.